Wa Azam FC wamejiandaje kuelekea mchezo huu dhidi ya Kagera Sugar. Nathaniel, karibu na zungumza na wanahabari namna ambavyo nyinyi kama wachezaji mmepokea yale ambayo mmeambiwa na walimu wenu na kuhakikisha kwamba kesho mnakwenda kuyafanyia kazi katika mchezo dhidi ya Kagera Sugar.
Asante. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuamsha salama siku hii nyingine. Pia kesho tunaenda katika mchezo wetu dhidi ya Kagera. Ni mchezo muhimu sana kwetu ili kuelekea malengo ambayo tumejiwekea. Tumebakisha mechi mbili ambazo ni za msimu kuisha. Kwa hiyo sisi mchezo ambao unafuata kesho ni mchezo muhimu pia sana kwetu. Kama wachezaji sisi kwa upande wetu tumejiandaa vizuri, tunamshukuru Mungu kwa hilo. Tuna hali nzuri na tumeshapokea maelezo yote kutoka kwa walimu. Kwa hiyo naamini mchezo wa kesho utakuwa ni mzuri na sisi kwa upande wetu tumejiandaa vizuri na tunahitaji matokeo katika mchezo wa kesho.
Maswali?
Wanasema bora kucheka mwisho kuliko kucheka mwanzo. Sasa hivi Azam FC mmeangalia kwa nafasi ya pili, yani kama wachezaji mnaobeba michezo hii miwili kubwa kiasi gani?
Kama nilivyosema mwanzo, sisi kama wachezaji tunajua umuhimu wa mechi ya kesho. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu sisi tumejiandaa vizuri na sisi tunajua umuhimu wa mechi ya kesho. Tunajua Kagera wanacheza vizuri, wana timu ngumu, wana wachezaji professional ambao ni wazoefu katika mashindano kama haya. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tutapambana na kujitolea kadri ya uwezo wetu na kuhakikisha tunapata matokeo tukiwa nyumbani kwetu na kwenda kumaliza vizuri katika uwanja wa away.
Nathaniel, vita ya magoli inaweza kusema ikamua nani ambaye anashika nafasi ya pili kutokana na gap iliyopo la mabao. Ukiwa kama mchezaji ambaye unacheza nafasi ya kuzuia kwa timu pinzani, labda hii kwako wewe unalipokea kwa kiasi gani ama unalipokeaje wewe?
Kwamba?
Vita ya magoli kwamba goal difference na kwenda kuamua nani atakayeshika nafasi ya pili kama ikitokea mmetai alama. Ukiwa kama mchezaji ambaye anacheza kwenye nafasi ya ulinzi, kwako hili wewe unalionaje ama unalipokeaje na unalizungumziaje?
Kwanza kabisa kwa upande wetu sisi hapa ni kitu ambacho huwa tunajaribu sana kwa kutengeneza clean sheet katika timu yetu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunapokea maelekezo kutoka kwa walimu wetu. Kwa hiyo sisi kama upande wetu sisi wa center back ambao ni walinzi, kwa hiyo huwaga sisi wenyewe pia tunajiorganize kwamba jamani sisi tufanye kazi yetu, tusiruhusu goli. Kwa hiyo naamini kama hivyo kesho pia kama Mwenyezi Mungu atujalia pia tukiamka salama, kwa hiyo naamini hatutoruhusu goli.
Shukrani sana Nathaniel. Na kila la heri kwenye mchezo wenu.
Asante. Asante sana.
Okay. All the best, coach.